Sasa hii miradi tumeona ile shida ambayo tuko nayo katika jamii, haswa Jomvu constituency ambayo tumesa maji kila mahali, kuanzia Bangla, Owino Uhuru, Aldina, kila mahali. Sasa tuko na shida nyingi, magonjwa imekithiri, watoto hawaendi shule, halafu pia tumepata visangwa za watoto kubakwa, wameenda kutafuta maji. Mtu ametoka all the way from Sameta anaenda kutafuta maji Owino Uhuru, na hapa ni msitu. Watoto wamebakwa, wengine hawaendi shule, mwingine ametoka ameenda kutafuta maji, kumbe ameenda kwa boyfriend. Sasa tumepata lot of issues. Sasa tuliongea na wamama tukaform merry go rounds, wakawa wanaweka savings ili baadaye watafute loan, mkopo kidogo kwa microfinance, na ni vizuri pia tukapata mfadhili kutoka Norway amesaidia kidogo na pesa kidogo, na vile wamama wakachukua zao ambao zilikuwa kwa savings wakaweka pamoja ili wafanye bidii wapate maji.
Ukosefu wa maji unasababisha magonjwa kama kuhara na kipindupindu. Sasa imekuwa nyingi huku mtaani kwa sababu ya huo ukosefu wa maji. Watoto, watu wazima wamekufa kwa sababu ya huo ukosefu wa maji, kwa sababu hiyo ugonjwa inasambaa, kutokuwa na usafi mzuri inasambaa kwa haraka. Ndio sasa tunaomba serikali ya kaunti kama inaweza kujali kutuletea maji. Maji hata kuna hospitali hapo inaitwa Mikindani, hakuna maji. Jenga maternity, maji hakuna. Sijui usafi utakuwa vipi, kwa sababu watu wakisaa kuna damu, kuna maji machafu ya mwagika, sijui itafanyaje. Sasa tunaomba kama Mheshimiwa Gavana anasikia, atujali maji hapa mtaani wa Kedo, kama Ganaola, kama Sameta, kama Mbunyu huko, kama kwa ng'ombe na Sameta.
Wanatakana watumie maji mengi kwa siku, maji masafi ya kukunywa, wakitumia zile dawa zao. Na vile hakuna maji, wanaathirika sana kwa sababu hawapati maji masafi ya kukunywa. Na sasa kama maji ingeweza kupatikana vizuri, hawa watu huku tutadili na slums. Na watu wa slums wengi ndo kama vile mnavyojua, magonjwa yamekuwa mengi, environment imeharibika. Ukiangalia kama sasa hii bahari, hii ni bahari na imekauka, hakuna maji. Tunaomba maji ipatikane, ndio pia wale wenzetu pia ambao hawajiwezi wajiweze. Juu haina haja kule mtu kunyali anamwagilia maua maji, na sisi huku chini hata maji ya kisima yenyewe kupata pia ni shida. Visima vimekauka, hakuna maji kwenye mfereji, hakuna maji kwenye vibanda.
Naona shida nyingi tukiwa tuko pale hospitalini, tunaona watu wameletwa, kama sahii hakuna maji, ina automatically kuna kuhara na kutapika itakuwa, maanake watu wanakunywa hizi maji za miduga. I hope hata wale watu wenzetu wengine hawawezi kunywa maji ya miduga, na it forces us kukunywa maji ya miduga kwa sababu hakuna maji. Sasa maybe tuko hapa tunachangia pakubwa. Kwa nini hao wakubwa hawawezi kutusupport? Tunataka support sana, kwa sababu maji ni uhai, na kwa sababu ukienda hospitali kuna percentage ya maji inatakana binadamu akunywe. Ikiwa kuna maji, hiyo percentage itawezekana ukunywe kweli?